Kulia kumzika mwenzake. Mimi ningefikiri tungesema wakufa na kuzikwa pamoja. Kwa hiyo mke akifa mnazikwa naye pamoja, lakini unataka kufa na kuzikana. Siku moja baba na mama wakagombana. Wachungaji, leo hii ndoa zina matatizo, ndoa zina shida. Wale watu wanaopendana wanaitana bebe, wanatoana roho sasa hivi, wanapigana sasa hivi. Kuna shida imeingia ndani za chumba za watu, lakini nakwambia Yesu akiingia kwa maisha yako, hiyo ndoa itakuwa salama. Baba na mama wakapigana, wakazuzana, wakachokana. Sikiliza, wakaenda kwa baba mchungaji. Kila mtu, mama kafura kama chura jike, kafura hivyo. Kafuli baba naye bishop. Sasa tunataka tuachane. Sasa tumekuja leo mchungaji hapa mambo hapa hapa, wale watufundisha ndoa tunataka tuachane. Mchungaji, sasa mbona kazi ndogo sana tu hiyo? Kuachana? Rahisi sana tu. Kama hamna shida, tena mmewafungisha ndoa wenyewe, kwa hiyo hapa hapa leo mnaachana. Hapa hapa. Akaambia pigeni magoti. Akapiga. Akasema, Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Lakini kama mmoja akifa, hiyo ndoa inakuwa imeshatenganishwa. Sasa.